Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Natumaini mu wazima, mmeamka salama na mnaendelea vyema na majukumu yenu ya kila siku. Karibu katika kipindi cha historia ya Juma Kuu, na leo tukiwa ni siku ya tano. Awali ya yote, nipende kutumia nafasi hii kukushukuru sana wewe mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi pamoja na vipindi vingine ambavyo tunavirusha hapa katika chaneli yako ya IMANIHAI TV. Kwa nini nakushukuru? Nakushukuru kwa sababu unatenga muda wako kutusikiliza. Nakushukuru pia kwa sababu unatumia bando lako, na bando tunazungumzia ni pesa. Kwa hiyo unaweka pesa kwa ajili ya kutusikiliza. Sasa sisi ni akina nani ama mimi ni nani niache kukushukuru? Hakika wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Basi nikuombe uendelee kufuatilia vipindi hivi ambavyo tunakuletea mara kwa mara na unufaike navyo, vikujenge, vikunufaishe katika kuimarisha maisha yako ya kiroho, kukujenga na kusaidia kuwa mtu mwema zaidi kila siku. Sasa nisipoteze muda sana, nianze kwa kutambulisha mada ambayo tutaianza leo na itaendelea mpaka siku ile ya Ijumaa Kuu. Basi kuanzia leo na kuendelea mpaka tunapoikuta siku ya Ijumaa Kuu, tutajifunza juu ya maneno saba ya Yesu msalabani. Maneno saba ya Yesu msalabani. Maneno haya saba ya Yesu akiwa ametundikwa msalabani yanapatikana katika Injili. Karibu Injili zote, Injili zile nne zinataja maneno haya. Japo ni ngumu kuweza kuyakuta maneno yote saba katika Injili moja. Unaweza kukuta kwenye Injili moja kuna maneno matano, kuna Injili nyingine ni maneno mawili ama matatu ama manne na kadhalika. Lakini yote yanakusanywa kwa pamoja, yanajumuishwa kama maneno ya mwisho ya Yesu akiwa msalabani. Unaweza ukachukua Biblia yako, naamini msikilizaji wangu unayo Biblia hapo nyumbani. Kama wewe una Biblia basi hata jirani yako atakuwa nayo, kwa hiyo unaweza ukamwazima. Unaweza ukasoma kwa muda wako utapokuwa umetulia, unasoma Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 33 mpaka aya ya 49. Lakini unaweza kusoma pia Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 16 mpaka ya 36. Lakini kwa kupenda zaidi unaweza ukasoma Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ya 32 mpaka aya ya 54. Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ya 32 mpaka aya ya 54. Basi ukisoma hizi utakutana na simulizi la Yesu akisulubiwa na kutundikwa pale msalabani. Na akiwa juu ya msalaba kuna maneno aliyatamka, kuna sentensi alizitamka. Sasa hizo sentensi ni zipi na kwa nini alitamka maneno hayo na alianza na maneno gani? Basi ndio kipindi hichi kitakufikisha, kitakuwezesha kuyasikia maneno hayo, na maneno hayo yatakusaidia kuweza kuelewa uzito wa hukumu ya Yesu na jinsi alivyohangaikia wokovu wangu, alivyohangaikia wokovu wako. Nisipoteze muda sana kwa sababu ya kutaka kujua maneno hayo ni yepi. Basi tuanze na neno la kwanza. Neno la kwanza, Yesu Kristo akiwa msalabani alitamka maneno ya msamaha. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 23 aya 34. Yesu anasema, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Kutokana na neno sentensi hiyo nimepata neno hapa ambalo nitalitumia katika kuelezea haya maelezo yanayofuata. Samehe waliokukosea. Samehe waliokukosea. Samehe waliokosea. Yesu Kristo alipokuwa ametundikwa msalabani, huku akiugulia na kuugumia kwa maumivu aliyoyapata kwa mateso makali, hakumlaani mtu yeyote yule, hakumkufuru Mwenyezi Mungu, bali alitangaza msamaha kwa wale wote waliosababisha tukio la kutundikwa yeye msalabani. Yesu aliwasamehe wale wote waliomtukana, wale wote waliomdhihaki, wale wote waliompiga makonde, wale wote waliomtemea mate usoni, wale wote waliompiga makofi, wale wote waliomcheka na kumdhihaki. Aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Na kama yeye aliokoa wengine, na ajishushe msalabani. Na kama yeye ni mwana wa Mungu, ajiokoe mwenyewe na kadhalika. Sasa haya yote yalikuwa ni shutumu na dhihaka, lakini Yesu aliwasamehe. Aliwasamehe pia wale wote waliohusika na kifo chake kwa namna moja ama nyingine. Tunazungumzia wakina Adamu na Eva na mimi na wewe. Alisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ndugu wapendwa, zipo nukuu chache za kihistoria ambazo ningependa nizisome kwako kuhusiana na watu ambao walikuwa wakitundikwa msalabani na hali walizokuwa wanakumbana nazo wakiwa msalabani. Mwandishi mmoja anafahamika kwa jina la Seneca aliandika hivi: wale waliosulubiwa msalabani walilaani siku walizozaliwa, waliwalaani wazazi wao, kwa namna pekee mama zao, waliwalaani hata na kuwatemea mate wale waliokuwa wakiwatazama. Mwandishi mwingine Cicero aliandika hivi: ilikuwa ni lazima kuwakata ndimi wale waliosulubiwa ili wasitoe maneno ya kuogofya na ya kufuru. Umeona, kuonesha jinsi gani kwamba kukaa msalabani kulikuwa ni kitu kinachoumiza, kinachotisha na kinacholeta mateso. Basi wale watu walikuwa wakitamka maneno mabaya, maneno makali, maneno ambayo sio mazuri, na watu waliowatizama waliweza kuwatemea hata mate, lakini sio kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo yeye alitangaza msamaha. Ndugu wapendwa, ni nini ambacho unaweza kujifunza kutokana na maneno hayo ya Bwana Yesu? Tunajifunza kwamba tujifunze kusamehe wale ambao wametukosea. Na tendo hili la kusamehe linaanza na maumivu, lakini mwisho linatupeleka kwenye furaha. Pale tunapoumizwa, kwa mfano, ukichukuliwa kitu chako au labda umepigwa bila kuwa na kosa lolote, umesalitiwa, au labda umefukuzwa kazi, au umefanyiwa unyanyasaji wa kimwili, wa kingono na kadhalika. Hayo yote yanaleta maumivu. Hayo yote yanaleta hali ya kukasirika, ya kuwa na hasira. Hayo yote yanaibua shauku ya kutaka kulipiza kisasi. Na kwa kweli tunaishi katika ulimwengu ambao watu hawataki kusameana, na dunia yenyewe inakwambia usimsamehe mtu aliyokuumiza, usimsamehe mtu aliyokufanya ujisikie vibaya, usimsamehe mtu ambaye amekufanya uwe katika hali kama hii uliyokuwa nayo. Wewe hukupaswa kuwa hivi, lakini umekuwa hivi kwa sababu ya ulivyofanyiwa na huyu na yule na yule. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje? Ulipize kisasi. Lakini ni kweli kisasi kimewahi kuleta furaha? Kisasi kimewahi kuleta amani? Kisasi kimeweza kuleta uponyaji wa madhara ambayo yametokea? Kwa hiyo ndugu wapendwa, kutokana na maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yanatupatia changamoto kwamba alitangaza msamaha kwa wote ambao waliomuuzi, waliomtesa, waliomsulubisha, waliompigilia misumari, waliomtoboa kwa ukuki, waliomsema. Aliwaombea kwa Mungu Baba wasamehe. Unaangalia wewe mwenyewe unaona Kristo hakuwa na kosa lolote. Yeye ndio angepaswa aombwe msamaha, lakini yeye anakuwa wa kwanza kuomba msamaha. Kwa hata na sisi katika kuishi kwetu, kuenenda kwetu, tunapoishi na binadamu wenzetu, wakati mwingine tunakoseana sana. Mke na mume wanakoseana, wazazi wanakoseana na watoto wao, watoto kwa watoto wanakoseana, wafanyakazi wanakoseana, waamini kwa waamini wanakoseana. Lakini kikubwa ni kuomba msamaha, kwa sababu msamaha unarudisha vilivyopotea, msamaha unaleta amani, msamaha unaleta furaha, msamaha ni kuangalia mbele, msamaha ni kujihurumia, Msamaha ni kuachilia. Msamaha ni kukua katika fadhila, ni kukua katika wema, ni kukua katika Ukristo. Mkristo anasamehe waliomkosea. Mkristo anahurumia wadhambi. Mkristo sio mtu wa kulipa kisasi, kwa sababu kisasi sio halali yetu. Kisasi sio haki yetu. Kisasi hicho tunamwachia Mwenyezi Mungu. Ukisoma waraka kwa Waebrania tunasoma hivi: wapenzi wangu, msilipize kisasi, bali mwachieni Mungu jambo hilo, maana maandiko matakatifu yasema kulipiza kisasi ni shauri langu. Kwa hiyo kisasi ni cha Mungu. Kisasi ni haki ya Mungu, sio haki yetu sisi. Kwa hiyo tunafundishwa kupambana na vilema vya hasira ambavyo mara nyingi vinatufanya sisi tusishindwe kusamehe, tushinde kuwahurumia. Tujifunze kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yeye aliishi yale aliyofundisha. Katika enzi za utume wake alisema, sameheni adui zenu, wapendeni adui zenu, watakieni mema. Anaonesha hilo kwa vitendo. Lakini anatufundisha pia tuushinde ubaya kwa wema. Tuushinde ubaya kwa wema pale tunapokosewa, pale tunaposema vibaya, pale tunaposingiziwa, pale tunapopakaziwa, tunapoonewa na kuletewa mateso ya moyoni na leta uchungu na kuchubuliwa, tusamehe, tuhurumie. Na tunaposamehe tunajisamehe wenyewe. Kwa sababu gani? Usiposamehe unakuwa umebeba kama kitu kizito sana kwenye moyo wako, umebeba kitu kizito sana katika akili zako, unajikuta unakosa amani, unajikuta unakosa furaha, unajikuta unakosa utulivu katika akili yako. Muda wote unamwaza yule mtu aliyokufanyia kitu kibaya. Usikute yeye hana habari na wewe, yeye anaendelea na maisha yake, wewe unabaki unambeba. Sasa utambeba mpaka lini? Mizigo mingine haibebeki, kama unavyosema furushi la mwizi halibebeki. Kwa hiyo jifunze kusamehe kwa ajili ya amani yako, jifunze kusamehe kwa ajili ya afya yako, jifunze kusamehe kwa ajili ya hatima yako. Maisha yanaendelea, una vipaumbele vyako na malengo yako na ndoto yako. Sasa usikubali mateso na maumivu uliokutana nayo kwenye maisha yakaathiri hatima ya maisha yako, na usiruhusu mateso yabadilishe mfumo wa maisha yako. Kuna watu wamekumbana na maumivu, badala ya kuachilia, badala ya kusamehe, badala ya kuangalia upya njia nyingine mpya, wameamua kuishi ovyo baada ya kukutana na yale matatizo. Hapana, jifunze kusamehe, na utaposamehe utapata amani, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha katika sala ile ya Baba yetu kwamba mtakapowasamehe watu madeni yao, makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata atawasamehe ninyi. Lakini pia tunafundishwa tusihukumu, kwa maana sisi tutahukumiwa. Na msamaha wenyewe hauna kikomo, hauna kikomo. Petro alienda kumuuliza Bwana Yesu, Bwana, mtu akinisamehe mara ngapi nimsamehe? Hata mara 7. Yesu akasema sio mara 7 tu, hata mara 7, 7 mara 70, yani mara 490. Yani kusamehe hakuna mwisho, na kipimo cha kusamehe ni kusamehe bila mwisho. Kwa hiyo unasamehe, unasahau, unasamehe, unaanza upya, sio kupuuza. Kuna tofauti ya kusamehe na kupuuza. Kuna wengine wanapuuza, wanasema wanasamehe. Kesho na kesho kutwa akibuka tatizo lingine, anakumbushia upya matatizo yote yaliyotokea miaka 70 huko iliyopita, atahesabu yote hayo. Unajua kumbe huyu alipuuza, akusamehe. Kwa hiyo samehe na sahau, sio kama ile nyimbo ya zamani tulisikia kwamba nimekusamehe lakini sitosahau. Huo sio Ukristo. Mkristo anasamehe, anasahau, anaanza upya, anaangalia mbele, anashikilia vipaumbele vyake na ndoto zake, na anamwomba Mungu amsaidie aendelee kukua katika wema na katika fadhila njema. Asante kwa kunisikiliza. Mungu Mwenyezi akubariki. Nikuombe uwe balozi wa msamaha hapo ulipo, kuwa kiongozi wa msamaha kwenye familia yako, kwenye jumuiya yako, kwenye mtaa wako na mahali pa kazi na pote pale ambapo unakuwepo. Asante.